Lakini vile vile yote tisa kumi, sema ehe, kumi, ehe, ehe. Wanaofunga ndoa ili kweli hiyo iwe ndoa, tendo la ndoa lazima litendeke kwenye maisha yao. Amina. Na hasa baada tu ya kufunga ndoa, sisi mkishavishana, mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya upendo wangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Hiyo yote tisa mzee, 10 usiku. Yaani tendo la ndoa lazima kwa wanandoa. Shida itokee baadaye, labda mmoja anaumwa au kitu gani, hiyo ni baadaye. Lakini mara baada ya kufunga ndoa lazima tendo la ndoa litendeke. Lisipotendeka kwa kasoro ya yote ya wanandoa, hiyo sio ndoa. Kimbieni haraka sana kwa padri, ibatilishwe tu, oa mwingine au leo na mwingine, kama shida iko kwa yoyote yule. Amina. Usibaki kwenye ndoa eti kwa sababu aliyekuoa ana mali au huyo uliyemuoa ana mali, wakati tendo la ndoa haliwezekani. Mkienda kukomunika, mnakula hukumu yenu wenyewe, kwa sababu ile sio nini, sio ndoa. Kaumwa baadaye, kapata shida, tendo la ndoa haliwezekani, hiyo ni ya baadaye. Lakini mmefunga ndoa, tendo la ndoa lazima kwa wanandoa, lakini sio lazima usiku huo. Inaweza kawa mtu siku hiyo basi hivi na hivi na nini, siku zimekaaje na nini, sawa. Lakini baada ya hapo tendo la ndoa linawezekana, ndiyo. Tumsifu Yesu Kristo. Wanaume, wanaume, mgeukie mwenzako, mwambie hii inatuhusu mzee. Vijana, mgeukie mwenzako, kama iko shida kwamba wewe bahati mbaya jogoo hawiki, usioe mzee, usitufanyie futui, usioe. Iko tu shida, njoo tukuombee, Mungu akipenda basi atakurudishia manhood yako, utaoa. Lakini usifanye kiini macho, maana ilishatokea mahali jamaa kaoa, wako kule ndani honeymoon, ye kaoga yuko kitandani, mama katoka kule na kanga yake kaoga, imemkamata kamata, hakutaka hata kujipangusa na taulo, kanga imemkamata kamata, amepanda kitandani, anamgusa mwenzake, sasa huyu niache mwenzangu. Wamekaa tena, anamgusa, nitakupiga kipepsi. Sasa namuuliza vipi? Anasema nimepigwa picha tangu asubuhi, nimechoka. Yaani picha kama hii ya kideo ndio imekuchosha? Na nyinyi wana nini wana picha, si msiwachukue sana wenzenu picha, wanachoka. Akasubiri siku ya pili, ya tatu, akasema huyu hajanijua, ngoja watuletee supu hapa. Wakamletea supu, akachukua nguo ile kukaa hivi, akaipiga upande mmoja chwa na upande mwingine chwa. Dar es Salaam yote unaiona ile mbali, unaiona Bongo, unaiona Bongo. Jamaa kugeuka kumwangalia akasema weka vizuri, unakaa uchi unanionyesha uchi. Kumbe jamaa kulikuwa na shida. Sasa baada ya pale ndo anasema oh bana, unajua mimi nilikuoa tu kwa sababu vijana wenzangu wananicheka, lakini mimi hii habari ndio hivyo tena, tangu nizaliwe mimi ni toashi. Kwa hiyo nakuomba tu nitunzie siri, wewe zaa nje, mradi yule anayekupa mimba usimwambie, kitanda kizai haramu tufiche. Usikubali. Usifanye nini? Hiyo sio ndoa. Tumsifu Yesu Kristo. Hiyo sio nini? Sio ndoa. Sasa jamani, katika wito namalizia sasa. Katika miito yote hii tulio nayo, wito wetu wa kwanza ni kuwa wanadamu, wito wetu wa pili ni kuwa Wakristo, tena wengine Wakatoliki, wito wa tatu inaweza kawa ni ndoa, wito wa tatu inaweza kawa ni upadre, wito wa tatu inaweza kawa ni utawa. Tumsifu Yesu Kristo. Na huo wito wa ndoa jamani, vijana, ukifikisha miaka 30 oa. Vijana waangalie kijana mwenzako, muulize azee ushaoa? Kule nyuma kule. Mjiulize. Tuna shida siku hizi, vijana hawataki kuoa. Ni kuna nini nani tu anaenda kwa huyu kwa huyu kwa huyu, cho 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 cho. Miaka inaenda, yeye ni kazi yake hivi tu hivi hivi. Umekuwa dondola, unadonoa tu, unadonoa donoa donoa. Oa! Amina. Wewe mkarismatiki Mkatoliki, tunakutarajia uoe, uishi maisha ya sakramenti. Amina.
Maanake wanawake hawezi wakajipendekeza wenyewe, sema jamani nioe, haiwezekani. Oa na uwe mke huyu mmoja, ndio mapenzi ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Ndoa aliyoianzisha Mungu kule bustanini ni Adamu na Eva tu, period. Mambo ya mke mmoja wake wengi, polygamy, huo sio mpango wa Mungu, ni bangi zetu tu wanadamu. Na kuna wengine, geuza kibao, si mume mmoja wake wengi, si ndio? Lakini pia kuna polyandry, yaani mke mmoja waume wengi. Unaionaje hiyo? Wazee nawauliza, mkoje? Vijana unaonaje? Nyie mko kama watano alafu mke wenu mmoja na mnakaa nyumba moja, iko poa? Wanakwaya kwani watingiza kichwa? Haije. Lakini wewe mmoja, wanawake wengi hiyo unaona sawa? Anasema hiyo sawa, hiyo ni mume mmoja wake wengi, hiyo sawa. Lakini kwamba mke mmoja wanaume wengi, hiyo haiji tena, herufi kubwa hiyo haiji, isije pande zote mbili. Amina.